Kwanza, shahidi wa leo ameulizwa maswali ya msingi sana ambayo yanaweza yakasaidia upande wa utetezi kuweza kuthibitisha mashaka yao ya namna gani maelezo ya shahidi yaliyotaka kutolewa jana ama juzi yasiweze kupokelewa kwa sababu ya kufuata utaratibu. Na mimi kilichonifurahisha sana leo ni maswali ya mawakili wa utetezi, hasa namna ambavyo huyo askari aliyeshiriki ambaye ni shahidi aliyeshiriki katika zoezi la ukamataji, kwa sababu huyo askari kituo chake cha kazi ni Arusha, lakini alitoka akaenda kufanya zoezi la ukamataji katika mkoa mwingine, na kwa mujibu wa kanuni za utendaji wa jeshi la polisi na sheria ya polisi na polisi wasaidizi ni kwamba askari ambaye yuko chini ya cheo cha nyota tatu, manake Assistant Superintendent of Police au mrakibu msaidizi wa polisi, anapotoka kwenye kituo chake kwenda nje ya hicho kituo chake, kwa maana ya mkoa wa wilaya, anatakiwa apewe movement order, maana yake ni amri ya kuondoka, na hiyo amri inasainiwa na afisa wa juu yake kwamba uongozi wake umemruhusu kwenda huko ambako anatakiwa kwenda. Sasa kitendo cha yeye kuto kufuata huo utaratibu wa kipolisi ambao ni wa lazima, maana yake kunamuondolea sifa ya yeye kuwa polisi na kinaondoa thamani ya kile alichokwenda kukifanya, kwa sababu alikwenda kufanya kama polisi, na ili akifanye kama polisi anatakiwa kwanza afuate utaratibu wa kipolisi kuanzia kuondoka, anatakiwa aondokaje. Sasa kama kuondoka tu hakukufuata utaratibu wa kisheria, maana yake ni kwamba hata kile alichokifanya kuanzia ukamataji, sijui kumhoji, kumsafirisha, kufanya chochote kile, hiyo peke yake inatosha kabisa kumdiscredit ushahidi ambao ameutoa. Lakini aspect nyingine ambayo ilinifurahisha sana katika mahojiano au ushahidi wa leo ni namna ambavyo walikwepa kumpeleka mtuhumiwa katika kituo cha kikuu cha polisi cha Dar es Salaam ama vituo vingine vya polisi ambavyo vilikuwa viko vingeweza reasonably kutumika kwa ajili ya kuwahifadhi hao watu na kufanya shughuli zingine za kipolisi, lakini wakawapeleka Mbweni. Sasa kitendo cha kuwapeleka Mbweni wakati Dar es Salaam nzima kuna vituo vikubwa tu zaidi hata hicho cha Mbweni, kinatia mashaka kwamba huko Mbweni hao watuhumiwa walipelekwa kufanya nini? Kulikuwa hakuna sababu yoyote ile ya kuwapeleka Mbweni. Na kingine ni kwa swala hilo la kupewa chakula, kwamba shahidi wa kwanza hakusema kabisa kwamba hawa watuhumiwa walipewa chakula. Sasa huu shahidi wa leo anakuja kuzungumza katika ushahidi wake kwamba watuhumiwa walipewa chakula maeneo fulani. Sasa hiyo inaonyesha kabisa huu ushahidi wake alifundishwa, na ndio maana unaona wakili msomi Peter Kibatala alipokuwa anajaribu kumuuliza namna chakula hicho kilivyopatikana, kuna maswali mengi ambayo yaliachwa bila kujibiwa, au kama yalijibiwa bado aliendelea kuacha mashaka mengi. Na kwa sababu katika kuthibitisha kosa lolote lile la jinai ni lazima kiwango cha uthibitishaji kisiache shaka yoyote. Mawakili wa upande wa utetezi leo wameweza kuibua mashaka mengi ambayo hayajaweza kupatiwa majibu na shahidi aliyekuja kutoa ushahidi ule. Kwa hiyo hiyo inatoa picha nzuri kwa sababu kwanza kinachobishaniwa kwenye kesi hii, hii ni kesi ndogo ndani ya kesi kubwa. Kinachobishaniwa ni kupokelewa kwa yale maelezo ya onyo ya mtuhumiwa namba 2 nadhani, ambayo kimsingi jamhuri wanataka yapokelewe kwa sababu yale maelezo mtuhumiwa anadaiwa kukiri kufanya hizo tuhuma ambazo amezifanya. Na kisheria maelezo ya onyo ni moja kati ya ushahidi wa muhimu sana wa upande wa jamhuri ya kuthibitisha kesi yao, kwa sababu yale maelezo peke yake yanaweza yakathibitisha kosa bila kuhitaji ushahidi mwingine. Sasa kinyume chake kwamba kama yakikataliwa, maana yake inakuwa ni kazi ngumu mno kuthibitisha tuhuma ambazo zimeelekezwa kwa washtakiwa au kwa mshtakiwa particularly, hasa yule ambaye anahusika na yale maeneo anahusika na hayo maelezo ambayo yanatakiwa kuwa tendered. Kwa hiyo hayo ndio nilipenda sana kuweza kuya highlight ili wale ambao pengine sio wanasheria wameweza kusikiliza tu mtiririko wa ushahidi ulivyokuwa ukitolewa leo, lakini hawaelewi una impact gani au una effect gani katika kesi nzima kwa ujumla, na hasa ikizingatiwa kwamba hii kesi inafanyika katika mahakama ya wazi na wananchi wana haki ya kujua nini kinachoendelea mahakamani, na kesi yenyewe ina maslahi mapana sana kwa nchi kwa sababu inahusu ugaidi, na ugaidi si shtaka dogo, ni shtaka kubwa kabisa kati ya mashtaka makubwa ambayo tunayo katika jurisdiction yetu. Kwa hiyo nafikiri huu ufafanuzi unaweza ukawasaidia watu kuelewa nini kinachoendelea, kwa sababu kama ikithibitika kwamba mwisho wa siku kwamba hii kesi tuhuma hizi ni za ukweli, basi tutakuwa tumeshapata precedent nzuri katika nchi yetu ambayo inaweza ikasaidia sana kukomesha ili tukio au hivi viashiria vya ugaidi katika nchi yetu, au kama ikithibitika kinyume chake pia itasaidia kuonyesha kwamba ni namna gani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havifanyi kazi kwa weledi na kusababisha mateso na maumivu kwa raia ambao wanakuwa hawana hatia, kwa sababu ikumbukwe katika katiba yetu ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b inasema kwamba kila mtu anahesabika hana hatia mpaka pale atakapokuwa ametiwa hatiani na mamlaka husika ambayo ni mahakama. Kwa hiyo kesi hii ni muhimu sana wananchi kufuatilia. Na kuhusu swala la Mwaipaya kuto kuingia leo mahakamani kama alivyosema mwenyewe na tulivyosikia kwenye mitandao, kwa kweli kama ni kweli hakutendewa haki, kwa sababu hii ni mahakama ya wazi. Kwa hiyo hatutegemei mahakama ya wazi iwe na kikwazo chochote. Na jana kama Lissu alivyozungumza vizuri sana katika space, nadhani mahakama ukiangalia mahakama ya wazi kiasili haina hata mlango, haina hata geti. Nadhani wengi tumepita katika mahakama za mwanzo zilizoko kwenye vijiji huko au sehemu zingine ambazo ni remote, haina hata geti, ili kufanya watu waweze kwenda pale kiurahisi na kuweza kufuatilia. Na kuna mtu alitweet, nafikiri hata na mimi nilitweet kwamba kesi kama hizi zingeweza kufanyika hata katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuweza kuattract wasikilizaji wengi au wafuatiliaji wengi kulingana na umuhimu wa mashtaka yenyewe haya. Kwa hiyo nishukuru sana kwa kunipa nafasi hii, na huo nadhani ndio ulikuwa mchango wangu kwa jioni ya leo. Asante sana.
Kaka Madeleka, ninaambiwa hapa kwamba kuna mtu anaonyesha wasiwasi especially hapo zilipouliziwa hizo return za chakula hapo walipokula hapo Himo.
Naam, naam.
Kuna mtu ananiambia kwamba kuna uwezekano kuna mtu akapewa hela hapo Himo azalishe risiti feki ili kukamilisha hilo zoezi kwamba watu walipewa I mean, watuhumiwa walipewa chakula Himo. Sasa kama kikitokea kitu cha namna hiyo, kama kikitokea kitu cha namna hiyo, twende twende.
Naomba nijibu tu naomba nijibu kwa sababu nimeshaelewa hilo swali linakwenda kuishia.
Ah,
Kwanza kabla hawajataja katika orodha ya vielelezo vyao. Kumbuka hapa hatupokei vielelezo vipya kwenye kesi ndogo ndani ya kesi kubwa, hatupokei.
hapana.